Hapa tufanyeje?
Mimi nachotaka yule, ikiwezekana huu mzigo huu ukae kwake, yaani ukae kwake, atune lile tumbo, watu wajue kwamba ana mimba kweli.
Imeisha.
Mipazo! Mipazo! Hey, ndugu yangu.
Eh.
Hey, ndakakaa sijui nisimame, ngoja nikae nikueleze.
Njoo ukalie tu hapa. Au
Afu na tabia hizo sio nzuri. Ninakuletea jambo la maana, alafu wewe unaniletea vitu ambavyo sivijui.
kwa kukalia wewe hutaki? Njoo basi njoo ukalie ndugu yangu hapa.
Au shalisha mada nyingine? Nataka unisikilize vizuri.
Nakusikiliza ndugu yangu.
We kumfanya kosa gani?
Kosa gani tena mimi nifanye? Wewe ushaniona mimi ni mtu wa matukio?
Wewe yule demu wako hujamfanyia kitu chochote yule?
Hatujamfanya chochote bwana.
Kwanza ninamuona ana kitumbo, kile kitumbo chake sehemu anazoingia.
Ha.
He.
We.
Ya Mungu mengi.
Kaingia wapi?
Ha?
Kuna sehemu kaenda?
Hawe kaida za Afrika huzijui.
Eh.
Waafrika wewe wajui. Ukimfanyia mtu kosa usitegemea atakufanyia zuri. Yule nankuta hivi kwa macho, uso kwa pua. Hivi namuona aingia hivi, kaingia mpaka ndani. Mimi nikaamua nitoke huko nje nikuelezee.
Sasa kaingia ndani gesti, kaingia ndani nyumba ya mtu, kuna bwana mwingine yuko naye.
Nyumba ya mtu vipi bwana wewe? Namuona ingia kilingeni.
Kilingeni?
Ehe.
Kilingeni ndo wapi sasa? Mimi najua hapa kuna Temeke, kuna Buza, kuna Kigamboni.
Ah.
Kilingeni ndo huo mji mpya huo.
Yaani wewe kumbe hupo hata duniani kabisa hapa. Na ndio maana kila siku hawa hivyo hivyo. Mimi ndivyo leo nale begi nikajua mwanangu ahama. Tena nikakuletea taarifa mapema, sema ndio hivyo kunjiongeza.
Sasa
Ila ngoja nikwambie kitu. Sawa? Yule mtoto nankuta enda kwa mganga.
Ha.
Sawa? Kama kuna mfanyia kosa baba nitaka muombe samaha mapema.
Ha.
Wao wajue tena nankuta na yule mganga yule konki yule.
Uliza. Anasema maneno unayotaka wewe.
Nataka kuanzia leo Mipazo popote alipo awe na tumbo kubwa kama ujauzito wa miezi 8 ama 9. Kila mtu ajue kabisa kwamba ana ujauzito, hata kama sio la kweli, tumbo lijae upepo.
E mwana e mama kamla mwana e. Unaona hii?
Ndio.
Hii katupa njia panda. Sema unaosema, tupa, kwisha kazi.
Na hivi namuona ingia hivi. Mara ile na kadi za kichochoroni, wacha huyu hapa. Nikasema he, ngoja nitulie. Nilikuwa nataka nichukua movie, sema simu yangu inidondoka. Hivi nakuleta hivi nakimbia nataka ikairudie simu yangu. Pale nilipoidondosha ule msitu nahisi nitaikuta.
Sasa nikwambie kitu sasa kilichotokea.
Hauna mbie nini?
Yule nimempa mimba nimekataa.
Umempa mimba? Hauna mpaje mwenzio mimba? Afu ikatae.
Si unajua tena ujana hapa, unakubali vipi kirahisi wewe kumpa mtu mimba?
Yaani kitu ukishahakikisha kama ncha kwa damu yako tu, naweza kufanyia kitu yule wewe ukaja ukarudi wewe.
Sasa shida tulichobishana, kwa nini mimba yangu akae nayo yeye?
Hey. Ehe.
Hicho ndo kipengele.
Mimba yako akaena wewe.
Mimba si yangu mimi.
Lakini kweli hivyo, maana chako wewe ungekaa nacho mwenyewe.
Umeona sasa na wewe mwenyewe ndo sasa.
Haya wewe ngojea, lakini mimba mimi ninavyojua kana mwanamke. Wewe ungechukua tu bwana, kuna moja, kuna mbili bwana, tupange hivi na hivi. Hawa mpa mwenzio alafu akaondoka pekeo.
Issue ni ya kwangu mimi.
Issue ya kwako wewe.
Mimba si ya kwangu mimi, sasa anakaaje nayo yeye?
Mimba yako wewe afu akana wewe vipi?
Wewe kwa mfano mimi nikae na simu yako, utalizika?
Ah, simu yangu wewe sasa nitaichukua muda wote naondoka nayo.
Sasa kumbe na ile si mimba yangu. Tumebishana hapo, niachie mimba yangu uondoke.
Ah.
Wewe wajifanya mjanja.
So mjanja.
Wewe wajifanya mjanja. Na siku zote mimi navyojua mimi maisha yangu yote mtu mjanja mwisho wake mjanga. Na wewe utalipata janga. Yaani yule mimi ninavyokuambia cha msingi hapa ni cha kufanya, uwe kwenda kumkimbilia yule dada ukaongea naye, kwa sababu yule alikuwa ndemuo mpaka kushamvika kile kitumbo kinkandindindi.
Wewe naye mbea.
Hakuna cha umbea, mbea faida yake huwa apenda kusema ukweli kabla ya ukweli kuambiwa. Ehe. Utangaza habari kabla ya habari. Ujue ulichokifanya sio kitu kizuri. Yule mtoto tena yule mganga aliyekwenda, mama yangu. Yaani kama ungekuwa unajua ukachukua begiro ukachukua na nguo ukakimbia kabisa, labda ka ule jini akakukosa hapa.
Sikiliza basi. Wewe kwani kwa huyo mganga unapajua?
Nilipomwona hasipajue vipi napajua.
Ili fresh. Ngoja nijiandae, wewe nipeleke.
Angalia sija kukuta ya Anodi mwenzako Anodi alivyoingiliwa na Tambineta alipata mimba. Hivyo mimi ndo nakwambia ujichunge sana. Mimi naondoka hivi, nitatafuta simu yangu.
Sawa babu.
Sawa.
Haya, asante sana babu yangu.
Safari njema.
Haya, asante babu yangu.
Haya.
Ninanuiza Mipazo huko aliko awe na tumbo kubwa kama mimba ya miezi 8. Namkomesha kuanzia leo tumbo lake lijae.